Hii ni Knews Habari.
Lakini toka tumeanza kumtafuta, wanambeya wameweka kambi hapa kanda ya Nyasa kwa ujumla kuhakikisha Mdude anapatikana na wanapata taarifa zake. Lakini mpaka leo hii ninapozungumza nanyi, Mdude bado hatujajua yuko wapi, yuko kituo gani, yuko wapi mpaka sasa hivi tunakuja mahakamani bado hatujajua. Kusema ukweli, tulipokuwa tumeweka kambi pale kwenye ofisi zetu za kanda ya Nyasa, bado kuna tukio kubwa ambalo lilitokea la kuwekewa sumu kwenye mazingira yale ili watu watawanyike. Lakini kiafya zaidi tulizingatia haya kwamba wasiendelee watu wengine kudhurika kwa sababu ile sumu hatukujua, kwa sababu wengine walikuwa wanasema ni mabomu, wengine walikuwa wanasema ni sumu. Kwa vitu kama vile tukaona hakuna sababu tena ya kuendelea kuweka kambi hapa kwa ajili ya kuhatarisha maisha ya watu wengine. Kwa hususani jeshi la polisi. Jeshi la polisi tulienda tulitoa taarifa, lakini mpaka sasa hivi hatujapata ushirikiano wowote wa kwamba wametuambia Mdude yuko wapi, anashikiliwa na nani, kama sio wao ni wakina nani wamemchukua. Hatujapata majibu yaliyo sahihi. Hata walivyotuma vyombo vyao vya upelelezi kutoka makao makuu Dodoma, walitutaka sisi ndio tulete ushahidi, sio kuwauliza jeshi la polisi. Kwa mpaka hapo sisi tukakwamia hapo, mpaka leo tumekuja mahakamani kwa ajili ya kupata haki ya Mdude pamoja na familia yake ijue Mdude yuko wapi, marafiki, wapigania haki, wanademokrasia pia Chadema, ili sasa waweze kutambua Mdude yuko wapi. Kama yuko hai basi watuambie yuko wapi, kama amekufa basi tujue. Sisi kama chama na sisi tunasikia. Sasa kama tunasikia tuwezi tukasema moja kwa moja kwamba Mdude amekufa. Sisi tunajua Mdude yuko hai kwa sababu hatujamuona mahali popote kwamba wamemtupa sehemu au amezikwa sehemu fulani, sisi hatujui. Ndio maana tunasema itakuwa Mdude yuko hai. Kama angekufa basi jeshi la polisi kwa taarifa ambazo sisi Chadema tulitoa wangetupatia hata mwili wake, kwa maana labda wameokota sehemu fulani, ndio tungeamini kwamba kweli Mdude amefariki kwa sababu alichukuliwa nyumbani kwake. Na kama alichukuliwa nyumbani kwake, tunatarajia kwamba Mdude sisi yuko hai. Kama amekufa tungeona hata mwili wake tungezika. Ndio maana haya masuala ya kina Soka na watu, sio Soka tu, na wakina Mbise, wapo kina Kipanya, wapo kina Chaula, bado tunadai haki zao. Baada ya kuona tumepaza sauti muda wote, tumeenda jeshi la polisi wapi, taasisi mbalimbali za haki za binadamu, tumeongea na vyombo mbalimbali mkiwemo nyinyi. Ndio maana sasa imefika wakati kwamba sasa tuende mahakamani ili kutafuta haki ya wapendwa wetu ambao wamepotea. Tunatetea haki za watu. Kama serikali itaona kunyamaza kimya ni dawa, hatuna cha kufanya. Ndio maana tumeenda kwenye sheria ili sheria ifuate mkondo wake. Kama kuna watu wamehusika basi wawajibishwe kufuatana na makosa. Kama hakuna aliyehusika, Mungu anajua. Hatuna uwezo wa kufanya chochote, hatuna jeshi, hatuna bunduki, hatuna kitu chochote cha kwamba labda tunaweza tukafanya zaidi ya haya ambayo tumechukua hatua. Kwa ambao hawajafika siku ya leo, mimi niwaambie tu kwamba waendelee kuja mahakamani ili tuweze kupata haki ya Mdude, lakini pia waendelee kufuatilia ambao wako mbali wameshindwa kufika, waendelee kufuatilia hii kesi kuhakikisha haki inatendeka, Mdude anapatikana akiwa hai ili aweze kuja kuungana na familia yake, na kama na makosa basi afunguliwe makosa, watu wao wajue kwamba anahukumiwa kwa kosa gani. Kama anahukumiwa watu watambue, lakini wajue ndugu yao yuko wapi.
Hii ni Knews Habari.